Amina.
Haleluya. Mimi na vitu vingi vya kumshukuru Mungu, lakini ni short.
Nipe microphone nyingine.
Vitu vyangu ambavyo nilivitamani mwezi Machi vifanyike, vingi vimefanyika.
Piga makofi kwa Yesu, haleluya.
Kuna project ambayo nilitamani kuifanya kwa muda mrefu, lakini Machi hii nimefanya half, lakini soon kitakuwa done.
Aha. Half.
Then nitakuja kumshukuru Mungu kwa sababu ni yeye amefanya, sio mimi, sio kwa akili zangu.
Amina. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia kwamba kabla mwezi wa nne, mwezi wa nne, somo nitakwenda kuwasilisha siku ya leo ni somo linaambatana na ushuhuda hizi ambao watu wametoa siku ya leo.
Mwezi wa nne.
Bwana asifiwe sana. Kila neno lilotamkwa kwenye madhabahu hii, amesema si kwa nguvu zake, si kwa chochote, lakini Mungu amemwezesha. Hata wewe unanisikia, hautafanya kwa nguvu zako au kwa uwezo wako, lakini Mungu wa mbinguni anakwenda kukuwezesha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Just stand this side because I'm going to declare a speed. Umefanya nusu, itakwenda kuongezeka, itakwenda kwa mwendo wa tano.
Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani sauti yangu haijakaa vizuri, ni kwa ajili ya mkesha wa juzi. Mungu aliachilia nguvu kubwa ya kunifungua.
Amen.
Nimemaliza sauti yangu. Lakini ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa neema kuwa mahali hapa sasa hivi. Nina shuhuda mbili. Nilikuja siku 4 zilizopita, mtumishi wa Mungu nikamwona ofisini akaniombea. Nilikuwa sina kibali kabisa, hata ninafanya kazi maeneo hapa jirani, lakini nilikuwa sikubaliki. Baada ya kutoka mahali hapo, wakati ananiombea niliona nilipakwa uchafu huku na huku, lakini ninamshukuru Mungu nilivyotoka hapo nilienda nikawa na kibali. Ninamshukuru Mungu, nina furaha kwa sababu nilikuwa sikubaliki na mtu yoyote, sasa ni kibali.
Ay, makofi kwa Yesu, haleluya.
Ninamshukuru Mungu pia kwa habari ya mkesha wa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kulikuwa na mkesha wa kinabii, mkesha wa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ungekuwepo hapa wewe ambaye haukuwepo, yani usingetamani huo mkesha ukaisha, kwa sababu Mungu aliachilia nguvu kubwa kupitia mtumishi wake. Tulifunguliwa sana. Mimi nilifunguliwa tatizo ambalo limenisumbua kwa muda mrefu. Nilikuwa ninapata shida ya tumbo eneo hili hapa, nikila chakula ninasikia maumivu, kwa hiyo siwezi kuendelea kula. Kwa hiyo ile tatizo limenisumbua kwa miaka mingi. Wakati huo mtumishi wa Mungu aliposimama tu, nilianza kusikia maumivu makali eneo hili hapa na kushindwa kuhema, likaambatana na eneo la mgongo kama sehemu ya katikati ya uti wa mgongo. Pia nilikuwa nikipata maumivu kwa muda mrefu, kumbe lilikuwa ni tatizo moja. Kwa hiyo Mungu alinifungua sana. Ninamshukuru Mungu, ninajisikia vizuri. Nilipofika nyumbani nilianza kupika dagaa kwa sababu ndio huwa siwezi kula, nikila ninashindwa.
Piga makofi kwa Yesu, haleluya.
Amen.
Aha.
Nikila dagaa huwa nikilala chakula hakifanyi kazi, na nikiamka kuanzia saa 9 nitakuwa ninacheua kwa nguvu sana. Lakini nilipokula kile chakula sikucheua, nikapika dagaa.
Kwa hiyo ukapika dagaa. Ulikuwa huwezi kula dagaa.
Ilikuwa nikila dagaa napata shida sana.
Aha.
Chakula hakifanyi kazi, alafu ninaamka naanza kucheua, muda wote nacheua tu. Ni kwa nguvu kabisa. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, sijasikia hiyo hali ikinirudia mpaka sasa, nasikia niko vizuri.
Pigie Yesu makofi na vigelegele, haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ulioko mahali hapo kwa mahali sahihi. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye nimemwona mwenye moyo mweupe, ambaye Mungu ameachilia vitu vingi vikubwa ndani yake. Nyenyekea chini ya hayo mafuta, utavushwa vingi na utaenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana.
Amina. Mungu awabariki mama. Haleluya. Kwa wale wote na matatizo kama huwezi kula dagaa, sijui sawa nini kingine hamwezi kula marage, sijui mikate.
Maharage.
Leo sema leo nenda kale vitu vyote au utasumbuka tena katika jina la Yesu.
Leo.